Hello guys, mko aje? Hope mko fiti, mnaendelea poa bana. Nimewamiss. Nasikia ile kumiss watu. Sema tu kweli mbele ya Mwenyezi Mungu nimewamiss. Kutoka juzi sijapiga na nyinyi story. Kutoka niwaletee ile chai ya Rich ku nini kumwagiliwa acid. Sijapiga na nyinyi tena story kabisa. So guys, nimekuwa nimejificha kiasi, nimekuwa naendelesha issue fulani hapo hivyo. Na pia mmeona nimekaa sana bila kuwaletea any update ya Van. Kukosa kuwaletea update ya Van, kumekuwa na reasons mingi zenye zilikuwa zinaendelea hapo chini ya maji. Van amekuwa kwa maombi, amekuwa akiombewa. But leo hii niko hapa na good news. At least leo hii niko na good news pamoja na bad news. Before niendelee, niende mbele kabisa, nataka kuambia wasee wenye wamekuwa hapo wakiongea wanasema eti sisi hapa tunatafuta views, mara sijui tumekuja tu hapa kucreate sijui nini nini. Ah, is it news or oh, views? Sorry. Sijui unasema sijui nini nini. Sasa nikwambie kitu kimoja. Hatuko hapa hivi kwa kutafuta views ama hatuko hapa kwa create content. No. Watu wenye mnaongea hivyo by the way mnakosea. Hiyo kitu by the way mimi nikisoma comment kama hiyo yako huwa inaniuma sana. Unaona? Sisi tuko hapa kwa kutafuta tu advice, wala si kitu kingine. So guys, kwanza acha nianze kwanza na good news. Good news ni Vani tumekuwa tumemweka kwa maombi, ndio maana hujaona kama tumemexpose, tunampost ama tunaleta update zake. Amekuwa kwa maombi but yani sema amekuwa kwa maombi na bahati nzuri ile maombi, at least maombi inasaidia, maombi inajenga. Na ile good news ambayo niko nayo nilikuwa nataka niwaambie ni Van mkia umedisappear. Mkia umedisappear kabisa. Saa hizi Van hana mkia, ako huku kuko poa tena sana, lakini sasa shida inatokea ni Van hafanyi nini? Haoni. So leo tuka have a meeting na Levin, nikamwambia Levin, hey, ni good news, acha tufanye nini? Tupeleke tu update familia hata ambayo ni nyinyi. So hivyo ndio kumetokea tukiwa pale, si venye tulikuwa tunatarajia. Sijui ni Bety, sijui eti ni sister yake, sijui nini. Akatutokezea tukiwa pale tunapiga story. Tukiwa pale tunapiga story, tunajaribu yani. Amekuja pale amevuruga, anauliza Van eti mara sijui tena anasema eti Van ndiye amekata mkia shughuli. Anasema sijui nini. Ana amevuruga pale, anaitisha pesa zake na fujo, tunamwambia pesa by date fulani tunakupatia pesa. Dema ameleta pale vurugu, mpaka imefika point anatishia ango maisha, hadi mimi ametishia maisha, anasema anaweza nifanyia venye amefanyia Van. Yani guys, yani mimi naweza sema tu yani niko na uoga, tena ile uoga tu ya kabisa. Lakini guys, niseme tu like to support to Van atoke kwa issue. Na pia mtuweke tu Van kwa maombi, na pia sisi familia tuweke kwa maombi, na pia yani pia Levin mweke tu kwa maombi. Jana mlionyesha yenye ilitokea Levin, ule demu kumtokelezea hapo na pale ni kwa Levin kitu nyako ametarajia. So mtuwekeni tu kwa maombi guys, na tunaomba tu support yenu na nini kabisa. Na wale wenye mnanisupport nasema tu shukrani, shukrani tena sana tena sana. But haters wenye mnaona like sisi tunafanya ama tuna clout chase ama sijui tunatafuta views hapa, unakosea. Hatuko hapo kwa hivyo, hata tufikiri hivyo, hatufikiri hivyo kabisa. Sisi tuko tu kwa kutafuta tu advice na ile support ambayo unatupatia kidogo, Mwenyezi Mungu pia akubariki. So mimi acha tu kwa leo niachie tu hapo, lakini hiyo ndio issue imetokea. But Van mkil toka, but wewe msee bado saizi haoni. So tuende tu kumweka kwa maombi na tumpe support. Nawapenda sana fans wangu, na nyinyi ni familia, nawapenda sana, one love.